Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfa, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nitakwambia mambo ambayo tunawafundisha watoto wetu lakini yanawaathiri badala ya kuwajenga. La kwanza, kuwa na kawaida ya kumwambia afanye kila linalowezekana nyumba ibaki na amani. Ni nzuri kinadharia, lakini kiundani ni jambo baya, kwa sababu mtoto anaweza akawa anafanyiwa vitendo vya udhalilishaji ndani ya familia, lakini hawezi kusema kwa sababu anajua akisema itaharibu amani. Kwa hiyo badala yake mwambie kukiwa na tatizo nenda kwa bibi, kukiwa na tatizo nenda kwa mjomba, ambaye huyu mtu pengine ana mahusiano mazuri na mtoto. Na la tatu ambalo ni muhimu zaidi ni kumzuia mtoto asiulize maswali au kupinga mamlaka, kwa sababu unajua mtoto hata ukimwambia mambo madogo madogo, pengine kakoge tu, atakuuliza kwani nikakoge, kwani mimi naenda wapi? Kwa hiyo usimnyamazishe kwa misha kwambia kakoge, nenda tu unisikilize. Mwambie unatakiwa ukoge kila siku kwa sababu unaufanya mwili wako uwe safi, na ukiwa usafi ni sehemu ya dini yako. Na mambo kama hayo unamjibu yale maswali yake na sio kumkataza, sababu ukiwa na kawaida ya kumkataza mara kwa mara, kinachotokezea ni kwamba mtoto hata uko nje anaweza akafanya kitu chochote au akafanyiwa kitu chochote akawa anafuata tu kwa hofu ya kuja kuuliza. Ni mpenzi wa Malezi na Makuzi, na kuomba usisahau kushare na kusubscribe. Assalamu alaikum.